Michezo ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho imefanyika na kuchezwa weekend hii. Timu za Tanzania Simba na Yanga zilikuwa dimbani. Simba akishinda ugenini kule nchini Uganda dhidi ya Vipers bao 1-0 na kuchota alama 3. Yanga yeye akilazimishwa sare na Real Bamako kule nchini Mali hapo siku ya jana Jumapili, ikiwa ni 1-1 na Yanga akibeba alama 1 na kujiweka katika nafasi ya pili ya kundi D, wakati vinara wakiwa ni US Monastir wenye alama zao 7, wakati wao Yanga wakiwa na alama zao 4. Sasa viongozi na Yanga kwa ujumla wao wametamba kusema kuwa robo fainali ni lazima, ambapo uongozi wa klabu hiyo umetamba kuwa bila kujali matokeo yao ya mchezo wa jana Jumapili dhidi ya Real Bamako, kikosi chao kina nafasi kubwa ya kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kushinda michezo yao miwili ya nyumbani dhidi ya Real Bamako ya Mali na US Monastir ya Tunisia. Yanga jana Jumapili walishuka dimbani kwenye uwanja wa Machi 26 nchini Mali kuvaana na Real Bamako ya Mali katika mchezo wa tatu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Mara baada ya ushindi dhidi ya TP Mazembe, Yanga sasa imebakiwa na michezo miwili ya nyumbani dhidi ya Real Bamako na US Monastir. Akizungumzia malengo yao katika mashindano hayo, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa Jumapili tunatarajiwa kuwa na mchezo dhidi ya Real Bamako ambao ni muhimu kwetu kupata matokeo ya ushindi au angalau sare kwa ajili ya kuweka sawa hesabu za kucheza robo fainali ya mashindano haya. Lakini hata kabla mchezo huu na bila kujali matokeo yake, tayari tuliweka wazi kuwa nguvu kubwa tumewekeza katika pointi 9 za uwanja wa Benjamin Mkapa, yani kuhakikisha tunashinda mechi zetu 3 za nyumbani. Tayari tumeshinda TP Mazembe, bado 6 tunazitaka kwa hali yoyote. Amesema hayo kabla ya mchezo huo wa jana, Yanga wakiwa ugenini dhidi ya Real Bamako na matokeo yake sare kuweza kuhitimishwa. Ni kama Yanga wameishi kwenye malengo yao kwenye mchezo wa jana, kwa sababu kupata sare ugenini ilikuwa ni faida kubwa kwao, na muhimu ni zaidi ni kuhakikisha kwamba wapo katika uwanja nyumbani, basi hawakosi alama 3 katika mchezo wowote ule. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia UhondoTV, na hizi ni updates za michezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.